Waendesha bodaboda kumradhi. Polisi wanawasaka waendesha bodaboda wanaodaiwa kumvamia mwanamke mmoja katika barabara ya Wangari Maathai eneo la Parklands mapema hii leo, baada yake kudaiwa kuhusika katika ajali ya barabarani. Kulingana na video iliyosambaa mtandaoni, waendesha bodaboda hao wanaonekana sio tu kujaribu kumtoa kwa nguvu mwanamke huyo kwenye gari lake, bali pia kulitoa rinda lililokuwa tayari amelivaa. Baadhi ya wahusika tayari washabaini kwamba ni kina nani waliohusika katika tukio hilo, huku polisi wakiapa kuwafikisha kotini pindi tu uchunguzi utakapokamilika.
Katika mojawapo ya video ya kusikitisha mno, mwanamke mmoja anaonekana akipiga mayowe huku waendeshaji bodaboda waliomzingira wakijaribu kumtoa kwa nguvu kutoka kwenye gari lake. Inadaiwa mwanamke huyu alihusika katika ajali ya barabarani, jambo ambalo lilichangia vuta ni kuvute hiyo iliyoishia yeye kusalia bila nguo, huku wahusika hao wakimtoa rinda alilokuwa amevaa. Ni video ambayo imezua hisia kali mtandaoni, wengi wakielezea ghadhabu yao kutokana na kitendo hicho cha kinyama. Ikiwa ni siku moja tu kabla ya sherehe za siku ya mwanamke duniani, wengi wameelezea hofu yao kwa usalama wa mwanamke katika jamii, kidole cha lawama kikielekezewa idara ya polisi nchini kwa kufeli kuwadhibiti waendeshaji bodaboda ambao mara nyingi wamehusishwa katika vitendo vya kihalifu. Kupitia mtandao wao wa Twitter, idara ya polisi imesema kuwa tayari baadhi ya wahusika katika kitendo hicho wameshabainika, idara hiyo ikiapa kuwafikisha mahakamani wahusika wote pindi tu uchunguzi utakapokamilika. Zainab Mohamed, TV47.